Bwana Kapelo. Oya, mpira leo umeonaje leo?
Mpira leo.
Eh.
Yaani leo tumeshuhudia mpira biliani.
Ehe.
Kwa Ihefu.
Naam.
Sisi tulijua jino moja la chomoki.
Jomba, yaani kuna mshikaji wangu alibeti leo sawa. Bwana yeye Yanga anafungwa leo kaeka 40,000. Jamaa mwingine akasema bwana Ihefu leo tunalipiza kisasi. Unaelewa? Huku na huku huku na huku jamaa kuweka 40 40 80, jamaa kaona ikabidi hela yake arudishe. Unaelewa? Mwanangu Ihefu hapo vizuri kinoma.
Mimi nilijua kwa sababu Ihefu kama Ihefu anajua Yanga vizuri.
Kinoma noma mwanangu. Chazi Ramfia mwanangu alimtokea goli. Oa goli, oa goli la Ulaya lile. Mwambie mtu babu.
Wa Ihefu noma.
Sasa ngoja si kesho tuonyeshe mpira Yaani kesho watakubali wenyewe.
Sisi tunaongoza ligi.
Kwani kesho nyewe mna mechi huko huko Mbeya au
Babu, kesho Mbeya tunacheza na Tanzania Prison wa jela jela.
Huko huko.
Eh.
Vipi na nyewe mkipigwa itakuwaje?
Babu kupigwa? Babu kupigwa sio rahisi babu. Sisi tuna dema dema lakini hatupigwi mjomba.
Kwa sababu kikosi cha Yanga ni kikali, lakini tunaona mambo yaliyotokea. Vipi kuhusiana na nyie?
Sasa kikali tu tungeona leo angeshinda babu. Wasema kikosi kikali babu. Wewe Skudu Makudubela unamtegemea tu kwamba unabeti kwa Ihefu Skudu mchezaji yule. Tuna burudani tu.
Kwa kesho mna uhakika mtatoboa?
Kesho Baleke na goli hizi
mbele.
Goli mbili mjomba. Na tano kujumlisha saba. Tunaka kileleni pale. Watu lia uone.
Lakini ngoja kwanza. Jana Azam wamecheza lakini wamedraw pia.
Kwani Azam Wale Azam wanamkazia Simba na Yanga tu.
Mnasemaje? Lakini mkiangalia mnaongozana, yani kwamba kuanzia wa kwanza mpaka wa tatu kuna hatihati kidogo mkashinda.
Yaani mimi sina hofu na yoyote. Sababu hapa Tanzania timu na wao watu sasa vizuri mbili tu, Simba Yanga. Yaani mimi sina hofu na Azam wala nani. Wewe kesho kaa subiria. Kesho njoo hapa hapa kijiweni uchukue taarifa saa 10. Muda kama huu kesho njoo utaelewa. Eh. Yaani wewe kesho utaelewa mziki.
Hatari.
Haina shida. Haina shida. Haina shida. Imeanza. Mechi ya ngapi? Mechi ya nne.
Maisha ya watu wa Kariakoo.